Nimepata bahati, naweza nikasema ni bahati kwa sababu wasichana wengi wa kike wananiangalia mimi na kudhani kwamba ni rahisi kwa watoto wawili na ambaye pia nipo katika macho ya watu, means na natazamwa. Nimebahatika pia kuwa na mashabiki wengi. Wanafikiria ni rahisi sana kwa sababu unaonekana tu umezaa mtoto, mwili umerudi kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanaona vile ambavyo tunavionyesha sisi, lakini it's harder than that. Ni sio rahisi kama mtu anavyofikiria kwamba tu unapata mimba, unazaa, maisha yanaendelea. Tukiwa kama kwenye taifa ama kama kwenye kizazi ambacho ni cha usawa na ukweli na uwazi, ni vizuri kwa kila kijana ambaye ametimiza umri wa kuanza mahusiano kutake hatua ambazo zinafaa wakati wanaanza katika mahusiano ili kuepuka kuwa na mimba ambazo hawajajipanga kuwa nazo. Na hii inaenda for both wanaume na wanawake, wasichana wa kike na wavulana wa kiume, kwa sababu mvulana wa kike anaweza akamshawishi msichana, mvulana anaweza kumshawishi msichana. So basically inakuja kutokea kwamba msichana ana mtoto, hayupo katika ndoa, hajiwezi kiuchumi, na tunakuja sasa kupata watoto wa barabarani na vitu vingine. Kwa hiyo tukiwa kama taifa, ningependa kushauri kwamba kwa kila kijana, wakati wa kuanza mahusiano ni wakati sahihi wa kujipanga wewe pia kwenye maisha yako. Means usilete kitu chochote kikwaze wewe kutimiza malengo ama ndoto zako katika maisha. Vituo vya afya tunavyo vingi sana nchi nzima. Ni vizuri kila mtu aende kwenye vituo vya afya akapate ushauri, na kuna njia nyingi tu za kujizuia kupata ujauzito kama hauko tayari, kama uzazi wa mpango, kuna mipira pia na njia nyingine nyingi. So that's just it for me today. Na pia hizi huduma ni bure, kila mtu analifahamu hilo, kila hizi huduma ni bure. Yeah, so that's just it.
Tumemsikia Hamisa, nafikiri hiyo ametoa ni ka introduction, lakini kiufupi ni kwamba tutakuwa naye, kwa hiyo atazungumza zaidi kwenye platform zake, kuna material zake kwenye documentary yake. Kwa hiyo tunategemea vijana wengi ambao wanamfuatilia na kumfahamu watajifunza sana juu ya afya ya uzazi, lakini watajifunza sana juu ya jukwaa la Sitetereki. Na Sitetereki kauli mbiu yetu tunasema jifunze kila hatua. Kwa hiyo naomba nikaribishe maswali kwa waandishi wa habari. Maswali, kama kuna swali kwangu, kama kuna swali kwa Caesar, kama kuna swali kwa Hamisa au kama kuna swali kwa meza kuu, then sisi tutalijibu. Karibuni.
Kwa Hamisa.
Sawa.
Sasa labda nianzie kwako. Nataka kujua kwamba wiki iliyopita ulimtambulisha nani naye kama balozi kwenye hii kampeni?
Yes. Sitetereki, yes.
Yes. Ningetaka kujua labda mgawanyo wa majukumu ya Hamisa na Nandy, yani tofauti yake ni nini, kwamba Hamisa na ata speak zaidi kwenye issue gani na Nandy atakuwa zaidi wapi, au wote watakuwa ni pamoja kwa sababu ni kampeni pana.
Kwenye afya.
Okay, swali zuri. Afya ni kitu kipana, lakini ina stage zake na ina changamoto tofauti kwa watu tofauti. Hamisa tayari ni mama na ana watoto. Kwa hiyo ana uelewa mkubwa nini maana ya kuwa mama, changamoto za kuwa mama na kutengeneza career, umuhimu wa kupangilia, si ndio? Kwa hiyo tunategemea yeye, wale ambao wanamtizama atawaambia kwamba kwa mfano ni ngumu kiasi gani kama utawahi kuwa mama na wakati pia career yako ndio inaanza. Lakini kama tayari wewe labda una mtoto, unawezaje kupanga kuhakikisha kwamba unaendelea kufanya kazi zako na unaendelea kuwa na mpangilio. Nandy bado ni kijana ambaye hana familia. Kwa hiyo na sisi tumesema kwamba tunataka kizazi ambacho kinatizama huduma za uzazi wa mpango, sio tu kwa wazazi, sababu sisi watu wengi wanafikiri ni kwa wazazi. Kwa hiyo tuna Hamisa ambaye tayari ni mzazi, anaonyesha kwamba hizi huduma ni rafiki na zinafaa kwa wazazi. Tuna Nandy anawakilisha wale ambao bado sio wazazi, vijana ambao sio wazazi, lakini wanaweza kufikia na kutumia huduma za uzazi wa afya. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hizi huduma hazichagui, as long as wewe umesha balehe, ni huduma kwa ajili yako.
Yeah, kwa sababu mara nyingi mtu msichana tuseme kijana ambaye hana mtoto Hawezi kwenda kwenye vituo kusema kwamba akachukua uzazi wa mpango, anaona ya kazi gani. Kuna njia nyingine ambazo labda anaweza kujilinda. Mwisho wa siku anapata mtoto na anapata mimba na mwisho wa siku anazaa mtoto. Kwa hiyo ni vizuri hata kwa watu ambao hawana watoto wa take all the right precautions ili waweze kujikinga, watimize ndoto zao, kwa sababu kama taifa ni vizuri tuwe tuna vijana smart na ambao wanapambania ndoto zao mpaka kukamilika.
Hamisa, labda niulize swali upande wako, umeteuliwa kama balozi, unafikiriaje kuhusiana na wale watu ambao wametengeneza image negative wanaokuona mtandaoni kwamba Hamisa amezaa kwanza nje ya ndoa na hajazaa na mtu mmoja, ataniambia nini mimi ambaye yakati yeye mwenyewe kwenye maisha yake hivi?
Ndo maana tukasema kwamba ni vizuri kwa sababu nimepata watu ambao wananiangalia, nina watu ambao wananifuatilia. Tukirudi kwamba mtoto ni mipango ya Mungu, lakini pia sikulazimishwa. You get it? Sikulazimishwa, nilikuwa niko tayari na mimi kwa ratiba zangu nilikuwa nishaona kwamba nitazaa mtoto mwezi huu hapa, nitarudi kwenye kazi, nitafanya hivi na hivi na hivi. Ndio maana watu wengine wanahisi ni rahisi kufanya. So that's why I'm here kuwaambia watu wengine kwamba si rahisi, kwa sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana kazi zake na kila mtu ana njia ambazo yeye zinamuingizia kipato.
Leo tunamkaribisha tena Hamisa. Karibu sana Hamisa kwenye chama la Smart Generation.
Asante sana.
Briefly tu ninge kwanza nijiintroduce. Mi naitwa Caesar, ni CEO wa Smart Generation na ningependa sana kuwa invite kwenye hii platform. Kubwa zaidi ambalo kidogo ningependa kuligusia kwa faida pia ya watu ambao wanatufuatilia ni kitu ambacho sisi tunakifanya kama taasisi na vision yetu ni nini na tunataka kufanya nini in the future. Kwa ufupi ni kwamba Smart Generation ni platform ambayo tulianzisha mimi pamoja na Nixon Simon, namfahamu kama Nikki wa Pili. Lakini vision yetu sisi ni kwamba mimi na Nikki tumepata nafasi ya kuzunguka Tanzania kwa kipindi cha miaka, kwa muda kidogo kupitia platforms tofauti tofauti. Mimi kwa kipindi ambacho nimekaa kwenye media industry kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 sasa, na Nikki kipindi ambacho amekaa kwenye mziki kwa muda mrefu pia. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kukutana na vijana wengi wa Tanzania na kujua kwamba kuna maeneo ambayo sisi kwa nafasi zetu tunaweza tukasaidia, tukachip in na tukafanya kitu ambacho ni productive. Kwa katika sehemu ya vitu ambazo tuliobserve kama vijana ni kwamba katika eneo ambalo tunaweza sisi kutumia nafasi zetu, mimi kwenye nafasi yangu pamoja na Nikki, ni kuweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania kupata exposure, lakini pia kuweza kutumia potential zao na talents zao kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo sehemu ya hiyo kitu wakati tunaifikiria tuliona challenge iliyopo ni kwamba kuna vijana wengi sana wa Kitanzania ambao bado exposure kwenye mambo mbalimbali ni changamoto, lakini pia kuna kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa life and soft skills. Life and soft skills ni kwamba mara nyingi kwenye mfumo wetu wa elimu ukiangalia tunajifunza zaidi vile vitu ambavyo ni tunasema ni kama technical. Yani unajifunza either accounts, unajifunza sheria, unameza vifungu, lakini hatujifunzi kuhusu zile skills ambazo individual akiwa nazo zinamsaidia kufanikiwa. Na ndo skills ambazo zinafanya kwa sehemu kubwa watu wafanikiwe. Ndio maana ni rahisi kumkuta mtu ana elimu ya kawaida lakini amefanikiwa labda kuliko mtu mwenye elimu kubwa, kwa sababu unakuta kuna kitu ambacho ukioni, either anajiamini ama ni mthubutu ama ni nani. Kwa hiyo tukatengeneza platform ya Smart Generation kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo briefly ni kwamba nadhani Nikki last time alitumia neno noa kisu ukale nyama. Briefly ni platform ambayo ya vijana wote wa Kitanzania, sio ya kwangu na Nikki peke yake ama vijana ambao tuna invite kama Hamisa peke yake. Ni platform ya kijana, kila kijana wa Kitanzania. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na tuna programs ambazo tunazifanya mbalimbali. Kwa hiyo briefly naomba nizizungumzie ili angalau wanaotufuatilia wapate nafasi ya kujua wanawezaje kuwa sehemu ya hizi programs. One of the programs ni programs ambazo tunataka kuanza kufanya kazi kwa ukaribu sana na watu ambao wanaitwa influencers. Influencers ni vijana wa Kitanzania ambao wana ushawishi kwenye jamii. The likes of Hamisa Mobetto. Leo tunamtazama Hamisa kama mtu ambaye unazungumzia digital platform zake, anazungumza karibu over 10 million followers ukichukua zote combined. Hiyo ni influence kubwa. Yeye mwenyewe kuna wasichana wengi, mabinti wanamtazama, watoto wa kiume wanamtazama kama role model. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana influence jamii. Ina maana kwa kutumia mfano wa Hamisa, kama Hamisa hatakuwa mfano mzuri kwenye jamii, ina maana tutakuwa na jamii ambayo itapotea.
Hamisa akiwa mfano mzuri kwenye jamii, na maana tutakuwa na jamii ambayo ni sahihi. Hivyo hivyo kwa influencers wengine wote. Kwa one of the things ambazo tunafanya na itakuwa ni project zetu kubwa ni kutengeneza mazingira ya kuweza kufanya kazi na influencers, kuwapa exposure, kuwaunganisha na watu kwenye nchi mbalimbali ambao wanafanya vitu vikubwa kwa ajili ya kujua ni kwa namna gani wanaweza kutumia ushawishi wao kuweza kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanya na ndio unaona mara this time tumeanza sasa kuintroduce baadhi ya watu ambao watakuwa ni wanafamilia wa Smart Generation ambao wana ushawishi kwenye jamii, na leo tunaye Hamisa Mobetto. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya, nadhani Nicky alikigusia last time kidogo, ni kwamba tuna project ya kuleta vitabu nchini Tanzania kwa ajili ya vijana kuweza kujisomea. And it's one of the things ambazo tunataka kupush. Kama tunavyojua kwamba ili uweze kuwa the best ni lazima kuweza kuwa na knowledge ya kitu ambacho unataka kukifanya. Wewe ni mwandishi ama una aspire kuwa mwanamuziki, kuwa mwanamitindo, kuwa engineer, whatever you want to do, lazima uwe the best. Na ili uweze kuwa the best lazima kujielimisha kila siku. Kwa katika eneo ambalo tutakuwa tunalifanyia kazi ni kuweza kusaidia vijana wa Kitanzania kupata vitabu. Na leo tunapozungumza sasa hivi, naomba kusema kwamba tumepambana na kitu kimoja ambacho tumekifanya kwa muda mrefu, kilikuwa ni kigumu, lakini tumefanikiwa kuleta vitabu 100,000 Tanzania. Sasa hivi tunapoongea tayari kwenye stoki yetu tuna vitabu 100,000, na hivi ni vitabu ambavyo hatutokuwa tunaviuza. Ni vitabu ambavyo tutakuwa tunavidistribute. The only thing ambacho tutakifanya, tutakuja tu kuweka fee kidogo kwa ajili ya zile transportation cost kama gharama za meli pamoja na kukufikishia mtu anapokuwa pale, ili tuweze kuendelea kupata pesa kidogo kwa ajili ya kuchangia kusafirisha hivi vitabu, kwa sababu hata sisi vitabu tunavyovipata hatuvipati kwa kununua. Tumefanya partnership kimsingi na taasisi mbili. Moja ni taasisi ambayo ni partner yetu hapa Tanzania inaitwa African Aid Foundation, lakini tuna taasisi nyingine ambayo iko Uingereza inaitwa Books to Africa. Kwa hiyo kupitia hizi taasisi tutakuwa tunachukua, wanatuma vitabu. Kazi yetu peke yake ni kuhakikisha kwamba tunapata pesa ya kusafirisha vitabu kwa meli mpaka Tanzania na kuweza kuvifanyia distribution ili viweze kufikia vijana wengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunashukuru wa partners wetu. Tayari tuna vitabu 100,000, lakini pia kila mwezi tutakuwa tunaleta wastani wa vitabu 20,000 Tanzania. Kwa hiyo ni sehemu tu ya vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya. Lakini sehemu nyingine tuna session za vijana kujifunza. Tutakuwa tuna recruit vijana mbalimbali kwenye vyuo, kwenye shule kwa ajili ya kupata exposure. Na tayari tuna partnership na baadhi ya nchi ambazo zinafanya vijana wao wanafanya vizuri kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano kwenye tafiti ambayo tulifanya last time tumegundua nchi kama Rwanda vijana wao wanafanya vizuri sana kwenye baadhi ya maeneo kama entrepreneurship, wanafanya vizuri sana kwenye maeneo ya exposure na technology. Kama mnavyojua, kwa mfano Rais Kagame ameweka nguvu sana kwenye investment ya IT na ndio future ambapo anajaribu kwenda. Kwa sisi tunaamini sometimes you don't have to go to US au UK kujifunza kitu, unaweza ukaenda kwa jirani. Kwa tuna partnerships ambazo tumezifanya na nchi ya Rwanda in terms of taasisi binafsi, lakini South Africa pamoja na taasisi moja ambayo ipo Europe. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo tutakuwa tunafanya. Kwa hiyo tutakachokuwa tunakifanya, tutakuwa tuna recruit vijana kutoka kwenye taasisi za kwetu kama vyuo. Tunakuwa na programs mbalimbali ikiwemo pia watu ambao wana ushawishi kama Hamisa pamoja na watu wengine ambao tutakuwa tunafanya nao kazi, wanamuziki, waigizaji, wachekeshaji kwenye fani mbalimbali ya sanaa, and then tutakuwa tunawapa nafasi ya kupata hiyo exposure. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ni sehemu tu ya vitu ambavyo kama Smart Generation tutakuwa tunavifanya na tumeshaanza kuvifanya na tutaendelea kuvifanya. Kwa hiyo kwenu waandishi, tutashukuru sana kama mtatusaidia kuweza kuwafikishia habari vijana wa Kitanzania. Tunatamani sana Smart Generation tunasema ni kwa ajili ya kila mmoja. Lakini eneo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia na ndo ambalo leo tunamuintroduce Hamisa Mobetto kwa ajili yake ni eneo la afya. Kama tunavyofahamu, there is no way ambao unaweza ukasema una smart generation ama una kizazi ambacho ni makini ambacho hakiangalii afya. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema kuishi, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja rafiki yetu Dr. Isaac Maro, nadhani wengi mnamfahamu. Dr. Isaac akasema kuna wakati ambapo kuna nchi kadhaa za Asia zilipata kuwa na kampeni ya kuhamasisha watu kuishi miaka mingi. Yaani waliwahi kuhamasisha watu waishi miaka mingi zaidi. It was a campaign. Ilikuwa ni nchi kabisa inasema bwana, tunataka watu wetu waishi miaka mingi. Kama tuna sasa hivi watu wengi average labda wanaishi miaka 60, tunataka waishi miaka 70 au miaka 80. Why? Because Pamoja na mambo mengine yote, lakini pia namna ambavyo unajibeba wewe mwenyewe.